Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia unaweza comment, unaweza like, unaweza share, unaweza kushirikisha watu wengine. Kama unabarikiwa na mafundisho, unaweza kushirikisha watu wengine pia mafundisho. Mungu akubariki sana kwa kufanya hivyo, tunaendelea kusambaza Injili katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kuongozwa na neno la Mungu. Kuongozwa na neno la Mungu. Na Roho Mtakatifu afungue ufahamu wako. Roho Mtakatifu akakufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kuongozwa na neno la Mungu. Nchi zote zina katiba. Nchi zote zina katiba. Na hiyo katiba ndiyo inayoongoza kwamba hakuna jambo linalofanyika pasipo kinyume, hakuna jambo linalofanyika kinyume na katiba, kinyume na katiba. Jambo lolote linalofanyika kwenye nchi lolote ile, wanaangalia katiba yetu inasema nini, katiba yetu inasema nini, katiba yetu inasema nini. Wakati tulipokuwa tunasoma O-level tulikuwa tunajifunza somo linaitwa civics. Civics. Na moja ya topic ambayo tulikuwa tunajifunza pia tujifunza habari ya constitution ambayo ndio katiba. Sasa nakumbuka definition ambayo mwalimu alidefine kwa maana ya kwa lugha ya Kiingereza kwamba is the board of rules and principle that govern a certain country. Board of rules and principle that govern a certain country. Kwa katiba ndiyo ambayo imejaa kanuni, imejaa na taratibu ambazo zinaongoza nchi, ambazo zinaongoza nchi. Hakuna nchi inayoongozwa bila katiba. Hakuna nchi inayoongozwa bila katiba. Haijalishi mambo yamekuwa namna gani, kinachoangalia katiba yetu inasema nini. Neno la Mungu ni katiba ya Mungu aliye hai. Ni katiba ya Mungu aliye hai. Nimetolea mfano wa nchi ili uweze kujua na neno la Mungu kwamba ni neno la Mungu ni kitu gani, kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, kama wewe ni mtu ambaye unaliitia jina la Bwana. Neno la Mungu ni katiba ya Mungu wetu. Nchi zote zinaongozwa na katiba, na mtu yoyote yule aliyeokoka, mtu yoyote yule anayelitia jina la Bwana lazima aongozwe na neno la Mungu. Lazima aongozwe na neno la Mungu. Je, wewe umeokoka? Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Lazima maisha yako yaongozwe na neno la Mungu. Lazima maisha yako yaongozwe na neno la Mungu. Kama hakuna namna ambavyo nchi inaweza kufanya jambo lolote ile bila kuangalia katiba inasema nini, vivyo hivyo na wewe hauna ruhusa ya kufanya jambo lolote ile bila kuangalia katiba, neno la Mungu linasema nini. Kwenye maamuzi, neno la Mungu likuongoza. Kwenye kila unalolifanya, neno la Mungu likuongoza. Neno la Mungu likuongoza. Unapotaka kuoa, kama wewe ni kijana, unapotaka kufikiria habari ya kuoa, angalia neno la Mungu linasema nini kwa habari ya kuoa. Mungu anakutaka uwe mtu wa namna gani? Mungu anakutaka uwe mtu wa namna gani? Kwa sababu saizi kumekuwa na michanganyiko mingi. Mabinti anaolewa na mtu yoyote yule. Kumbuka wana wa Israeli, Mungu aliwaagiza kwamba mtakapofika nje ya ahadi kule kuna watu, lakini wale watu hamjui Mungu mnayemjua nyinyi, msioane nao wala msioe binti zao. Mtakapooana nao hao watu watakuwa miiba kwenu. Lakini tumefika nyakati ambazo mtu anafanya lolote analofikiri kwake ni sawa, bila kufuata neno la Mungu linasema nini, bila kufuata neno la Mungu linasema nini. Na ndio maana tunashuhudia majanga mengi sana kwenye ndoa, watu wanalia kwenye ndoa zao kwa sababu wameacha katiba, wameacha neno la Mungu, wamefuata akili zao. Na neno la Mungu limesema kwenye Warumi kwamba kwa kuwa walimkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kama wewe umeokoka, huishi kwa akili zako. Kama wewe umeokoka, huishi kwa matakwa yako mwenyewe. Unaishi kama vile Mungu anavyotaka, kama vile Mungu anavyotaka, kama vile Mungu anavyotaka. Maisha yetu lazima yaongozwe na neno la Mungu. Maamuzi yetu lazima yaongozwe na neno la Mungu. Kabla hujafanya maamuzi yote ile, jiulize kwamba neno la Mungu linasema nini.
Neno la Mungu linasema nini? Kama usipoongozwa na Mungu, kama usipoongozwa na neno la Mungu, mwisho wako lazima utakuwa ni mabaya tu, lazima utakuwa ni mbaya tu. Kwa sababu Biblia imesema kwenye Mithali kwamba ipo njia inaonekana kwamba ni salama machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kuna jambo ambalo unaweza kuliona kwamba ni sahihi machoni pako mwenyewe, kwa ufahamu wako mwenyewe, lakini mwisho wake ni mbaya. Kumbuka tunajifunza kuongozwa na neno la Mungu. Kumbuka tunajifunza kuongozwa na neno la Mungu. Zaburi 119, 119 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Asema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Na sisi tunajua kwamba kazi ya taa, kazi ya mwanga ni kutuongoza. Kazi ya mwanga ni wakati mwingine ni kuweka wazi hatari zilizopo kwenye njia tunayopita. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kuongozwa na neno la Mungu. Kwa alicho kwa Zaburi hapa inachojaribu kuzungumza ni kwamba lazima kama wewe unaletea jina la Bwana, neno la Mungu lazima liwe taa ya miguu yako. Neno la Mungu lazima liwe mwanga wa njia zako. Neno la Mungu lazima likuongoze. Neno la Mungu lazima likuongoze. Neno la Mungu lazima likuongoze. Tukitaka kuwa salama, maisha yetu lazima yaongozwe na neno la Mungu. Hakuna namna ambavyo tutakuwa salama endapo tunaongoza maisha yetu kwa akili zetu wenyewe. Ili tufanikiwe kwenye maisha yetu, lazima tuongozwe na neno la Mungu. Ili kuwa na amani kwenye ndoa zetu, lazima tuishi kama Mungu, neno la Mungu linavyosema. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuwa salama. Hakuna namna ambavyo tunaweza kufika kule ambako Mungu ameandaa kwa ajili yetu pasipo kuongozwa neno la Mungu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu wanaongozwa na akili zao na sio neno la Mungu. Na sio neno la Mungu. Na sio neno la Mungu. Nchi yoyote ile kama ikikiuka ratiba, lazima maafa yatatokea tu. Lazima majanga yatatokea kwenye nchi. Na vivyo hivyo kuna watu wengi ambao wanaangamia. Kuna watu wengi ambao wanaangamizwa kwa sababu ya kupuuzia neno la Mungu, kwa sababu ya kupuuzia katiba ya Mungu, kwa sababu ya kupuuzia neno la Mungu. Neno la Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo nchi inafanya pasipo kuangalia katiba inasema nini. Inakuwaje wewe ambao umeokoka? Inakuwaje wewe ambao umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unafanya mambo bila kuangalia neno la Mungu inasema nini? Unafanya maamuzi bila kuangalia neno la Mungu inasema nini? Unaingia kwenye hatua ya kuoa bila kuangalia Mungu amesema nini kwa habari ya kuoa? Kwamba Mungu amekwambia uwe mtu wa namna gani? Mtu wa namna gani? Mtu wa namna gani? Hakuna jambo lolote ambalo nchi inafanya pasipo kuangalia katiba inasema nini. Katiba inasema nini? Katiba inasema nini? Hata ilipotokea rais wetu John Pombe Magufuli alipofariki, ilibidi watu warudi kwenye katiba kwamba katiba inasema nini. Na katiba inasema kwamba makamu wake lazima achukue nafasi yake. Na ndivyo ilivyochukua makamu wake akachukua nafasi yake. Walirudi kwenye katiba, katiba inasema nini? Hakuna namna ambapo tunaweza kufanikiwa kwenye maisha yetu endapo tutapuuza neno la Mungu, endapo tutapuuza kile ambacho Mungu amesema. Kuongozwa na neno la Mungu. Kuongozwa na neno la Mungu. Je, wewe umeokoka? Lazima uongozwe na neno la Mungu. Je, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Usijiongoze kwa akili zako mwenyewe. Angalia Mungu anasema nini. Angalia Mungu anasema nini. Narudia tena, hakuna jambo lolote ambalo linafanyika kwenye nchi yoyote ile pasipo kuangalia katiba inasema nini. Kwa vivyo hivyo, jambo lolote unalolifanya au kulipanga, jiulize neno la Mungu linasema nini. Maisha yako lazima yaongozwe na neno la Mungu. Maisha yako yasiongozwe na mwili. Maisha yako yasiongozwe na mazingira. Maisha yako yasiongozwe na watu wanasema nini. Neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu liwe taa ya miguu yako. Neno la Mungu liwe mwanga wa njia zako. Neno la Mungu likuongoze kwenye maamuzi. Neno la Mungu likuongoze kwenye uchaguzi. Neno la Mungu likuongoze katika kila unalolipanga au kulitenda. Maisha yako yasiongozwe na mwili. Kuna watu wengi ambao wanaongozwa na mwili.
Mwili unavyotaka ndivyo unavyofanya. Ndivyo unavyofanya. Ndivyo unavyofanya. Na Warumi 8:8 inasema kwamba wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale waufuatao mwili, tunachohitaji kufuata, tunahitaji kufuata neno la Mungu. Tunahitaji kufuata neno la Mungu linasema nini? Hatuhitaji kufuata mwili unasema nini? Nasema wale waufuatao mwili haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu likikuongoza utakuwa salama. Neno la Mungu likikuongoza hautaangamia. Neno la Mungu likikuongoza hautapotea. Hautapotea. Na ndio maana ni jukumu la kila mmoja kujua neno la Mungu linasema nini. Ni jukumu la kila mmoja kusoma neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu. Watu wengi wanapotezwa kwa sababu ya kutokujua neno la Mungu linasema nini. Sasa hizi mafundisho mengi potofu yanainuka, na kwa sababu watu wengi hawajawekeza katika kujua neno la Mungu, watu wengi wanapotezwa kiurahisi. Manabii wa uongo wanaendelea kuongezeka kwa kasi, wanaendelea kuongezeka kwa kasi na kuwateka watu wengi, na kuwateka watu wengi. Kuongozwa na neno la Mungu, kuongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu likuongoze kwenye maamuzi yako. Neno la Mungu likuongoze kwenye uchaguzi wako. Neno la Mungu likuongoze katika kila jambo unalolipanga. Neno la Mungu likuongoze katika kila jambo unalolitenda. Unalolitenda. Jiulize, neno la Mungu linasema nini? Usifuate mwili, fuata neno la Mungu linasema nini. Warumi 8:8 inasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Acha kufuata mwili, fuata neno la Mungu linasema nini. Warumi 8:14 inasema kwa Warumi 8:14, kwa kuwa wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa tafsiri nyingine ya kuongozwa na Roho ni kuongozwa na neno la Mungu. Ni kuongozwa na neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu ni Roho. Yesu aliwaambia kwenye Yohana 6:63 kwamba Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa wale wanaoongozwa na neno la Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao wale wanaoongozwa na neno la Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na tafsiri nyingine ya Warumi 8:14, tunahitaji kuongozwa na neno la Mungu. Tunahitaji kuongozwa na neno la Mungu. Kama unataka kuwa salama, fanya kile ambacho neno la Mungu linakueleza kufanya. Usijiongoze kwa akili zako, usijiongoze kwa ufahamu wako. Neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu likuongoze katika kila jambo unalolipanga. Neno la Mungu likuongoze katika kila jambo unalolitenda. Neno la Mungu likuongoze katika kila jambo unalolifanya. Neno la Mungu likuongoze, na ndivyo utakuwa salama. Na narudia tena, kumekuwa na majanga mengi sana, na hata kwenye familia, kwa sababu watu wamepuuzia neno. Watu wamepuuzia neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Kuongozwa neno la Mungu. Unataka kufika mbali? Neno la Mungu likuongoze. Unataka kufanikiwa kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye kila eneo, neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu likuongoze. Ukiongozwa neno la Mungu, mwisho wako utakuwa mzuri. Ukiongozwa neno la Mungu, adui hatapata nafasi kwenye maisha yako. Ukiongozwa neno la Mungu, utafika kule ambako Mungu amekuandalia. Ukiongozwa neno la Mungu, utakuwa salama. Utakuwa salama, hautapotea. Hautapotea. Kumbuka maandiko yanasema kwamba ipo njia inaonekana kwamba ni salama machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Chukua hatua. Chukua hatua. Kufanya kila kitu ambacho neno la Mungu linasema. Kufuata kila kitu ambacho neno la Mungu linasema. Usiende kwa akili zako. Usiende kwa akili zako. Usiende kwa akili zako. Liishi neno la Mungu. Ongozwa neno la Mungu. Neno la Mungu likuongoze kwenye maamuzi yako. Neno la Mungu likuongoze kwenye mipango yako. Neno la Mungu likuongoze kwenye familia yako. Neno la Mungu likuongoze kwenye kila eneo la maisha yako. Neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu likuongoze. Ndio usalama wako. Ndio usalama wako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Chukua hatua kuanzia leo. Chukua hatua kuanzia leo, kwamba lolote ambalo Mungu amesema kwenye neno lake ndilo nitakalolifanya. Lolote ambalo Mungu ameniamuru nilifanye ndilo nitakalofanya. Dhamiria kuanzia leo, na mwombe Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia.
Mambo ambayo hatuwezi kwa maana ya kibinadamu, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kusaidia. Roho Mtakatifu akusaidie uongozwe na neno katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie kuliishi neno la Mungu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya kuongozwa na neno la Mungu na iwe juu yako. Neema ya kuliishi neno la Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.